David na makatekista mlio hapa, ndugu viongozi wenzangu, ndugu wa Kristo wa hapa St. Joseph's na watu wa Rurii na rafiki yangu Francis Muraya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Basi hata na mimi namshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tuweze kufika hapa. Sijapata nafasi wakati mwingine kutembea hapa kanisani, lakini leo Mungu amefanya vizuri, tumekuja na nataka nimshukuru Mungu sana. Asanteni watu wa Rurii kwa kutukaribisha. Wakati rafiki yangu Bwana Francis Muraya ambaye ni mjumbe wenu wa kaunti ambaye amemchagua hivi juzi aliniambia ako na sherehe ya kumshukuru Mungu kwa ushindi Mungu amempatia. Nikasema nitakuja kuungana pamoja na nyinyi. Asanteni sana watu wa hapa Rurii na Ol Kalou na Nyandarua kwa kufanya mambo yenu ya uchaguzi kwa njia ya heshima na vile vile kuheshimu demokrasia. Asanteni sana. Na wakati huo Francis aliniambia tunaenda katika kanisa la St. Joseph the Hustler. Ama ulikuwa umesema St. Joseph the Worker ama ilikuwa pengine mimi ndio nilichanganya, lakini hata na hivyo naona bado mko na hustle ya kujenga kanisa, na Father Timothy na timu yako. Tumekuja hapa na tunashukuru sana, mmetupatia nafasi ya kutoa shukurani humu kanisani kwa huyu mmoja wetu ambaye sasa ameungana na sisi katika uongozi wa Kenya akianzia hapa Rurii. Mimi nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya watu wengi ambao wanamuunga mkono mjumbe wenu wa hapa, niseme asanteni sana kwa kumpatia kura zenu. Vile mjumbe wetu Bwana Kiarawa amesema ataungana na yeye katika shughuli ya maendeleo, na mimi pia nataka niwaeleze hata na sisi kama serikali ya kitaifa tutaungana na yeye katika shughuli ya maendeleo ya hapa Rurii na maendeleo ya Nyandarua mzima, wakiwa wanashiriki katika bunge la hapa Nyandarua. Asanteni sana kwa kutupokea hapa siku ya leo. Ingawaje Mami Mwega amesema tunaenda huko kufanya siasa, hatuendi kufanya siasa, tunaenda kufanya maendeleo. Unajua, katika hali ya shukurani nilimuuliza ndugu yangu hapa Muraya ya kwamba kwa sababu unajua mahali mimi nimefika pia niko na jukumu ya kuwalea katika siasa viongozi wengine na kuwapatia mambo ya mentorship ndio wajue vile ya kuendesha mambo. Nikamwambia huyu bwana lazima katika shughuli yetu ya shukurani pia tutafute vile ya kuwajumuisha wengine. Wamekusaidia wewe, sasa ni mjumbe wa sehemu hii wa kaunti, na sisi pia tutakuja hapa ili tulete sadaka zetu kanisani kama ishara ya shukrani kwa Mungu. Na vile vile pale tunaenda, nilimuuliza huyu muungwana Muraya akisaidiwa na Mami Mwega kwamba atafute wafanyabiashara wale wa chini pia tuweze kuwainua kama ishara ya shukurani, because we must be grateful, kwa sababu Mungu ametujalia. Mnasikia Muraya alijaribu siku ingine hakupata, leo amejaribu, Mungu amemjalia. Na sisi wote nataka Father Timothy, nimekufuatilia sana kwa mbali na leo nimefurahi kukuona macho kwa macho kwa sababu ya ujasiri ambao unaonyesha kwamba you can stand firm for what is right. Na nataka nikueleze, hata ukisikia sisi tukisema bottom up, hatusemi kwa sababu ya siasa, tunasema kwa sababu ndio ukweli tunaamini ya kwamba vile ya kupeleka Kenya mbele ni kushughulika na wale walio chini, wale hawana kazi, lazima tupate mbinu na namna wapate kazi. Wale hawana biashara, lazima tupate mbinu na namna wafanye biashara. Kama ni wakulima, ni vipi tunaweza kuwasaidia waongeze mapato, mapato ya pareto, mapato ya chai, mapato ya maziwa, hayo mengine yote, ndio tuweze kuhakikisha kwamba wale walio chini tunawainua, ndio tuweze kutembea katika taifa ambayo haina watu wamewachwa nyuma. Na tunasema hivyo kwa sababu pia iko katika Biblia. Father, ukisoma Zaburi 113 na mstari wa 7 na 8, neno la Mungu linatufundisha, Psalms 113 verses 7 and 8, inasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na Mungu humfanya mtu maskini na fukara waketi meza moja na wafalme. Huyo Mungu, he lifts the poor from the dust. So when we talk about bottom up, we are speaking the word of God. Na ndio sababu hiyo mnaona tunashiriki namna hii. Nyinyi mnajua tumechagua Francis Muraya kwa tikiti ya UDA tukisema wera ni wera. Si ni kweli? Tukisema kazi ni kazi. Si ni namna hiyo? Kwa sababu chama yetu tulikuwa naye ya Jubilee ilitekwa nyara na ikanaswa na wale wa NASA. Sasa ndio tukapata matatizo ya vile ya kuisukuma mbele, ndio tukafanya mpango ingine ya kujaribu kufikia ile mambo yote tulikuwa tumepanga. Na makosa ilitokea wakati wale walipatiwa nafasi ya kuongoza chama yetu na Mheshimiwa Rais. Kuna watu pale walipatiwa nafasi ya kuongoza chama yetu, wakaivuruga, wakafukuza wanachama, wakafukuza hawa wabunge walikuwa kwa makamati. Ati unasikia huyu Jane Kihara alitolewa kwa kamati, ati yule Babu Owino ndiye akawekwa kwa hiyo kamati, ule wa matusi mingi akatolewa wabunge wengine. Ati sasa chairman ya finance committee ya bunge ya hii serikali yetu sisi ya komera komera hii, ati chairman ya finance committee ni mama mwingine anaitwa Gladys Wanga wa matusi mingi. Ndio, so unaona sasa ilipata matatizo hiyo chama yetu. Ndio tukaona badala ya kupoteza network, wacha tujipange na hii wera ni wera, hii wera ni wera hii. So sitaki kusema kuzidi hapo, tutaenda pale ndio tuweze kuongea na wananchi wale wengine. Father, mimi nimeona nakala ya yale mipango mko naye ya kubadilisha sehemu hii iwe sehemu ya parokia mpya baadaye. Tutapata nafasi mkitualika ili tuweze kuja kuwasaidia katika kazi hiyo. Na sisi hatuna aibu na matoleo kanisani. Sisi tunampenda Mungu na tunafuata mambo ya Matendo ya Mitume, Acts, 20 na mstari wa 35 inasema ya kwamba msichoke kutenda mema, lakini 35, verses 35 ya hiyo Acts, Paulo anasema, na mimi kwa yote niliyowafundisha nawakumbusha msisahau wanyonge. Lakini vile vile ukisoma part B ya hiyo verse 35 inasema, na kama vile Yesu mwenyewe alisema, amebarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. Sio ati padri alisema, sio Father Timothy na sio bishop. Yesu mwenyewe alisema amebarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. Sijui kama tunaelewana. So we value coming to church. Na sisi hatutishwi na wale wanatukejeli, kwa sababu hata wakati Nehemia, kwa wale mnasoma Biblia, wakati Nehemia alikuwa anajenga ukuta wa Jericho, kulikuwa na watu wawili, mwingine anaitwa Sanballat na mwingine anaitwa Tobias. Watu wajeuri sana. Walikuwa wanamwambia huyo Nehemia, hii ukuta unajenga hii itabomoka. So tuko na Sanballat wa siku hizi. Tukijenga kanisa wanatukejeli, wanatuambia maneno. So hawa Masanballat na Tobias vile walishindwa mpaka ile wall ya Jerusalem ikajengwa, na tutawashinda mpaka tukamilishe ujenzi wa kanisa. So asante sana Father kwa kutukaribisha hapa. Thank you very much for speaking to us the word of God. Na ujue ya kwamba we are the flock or the sheep of your flock. Sisi tuko hapa na tunawaheshimu katika ile kazi mnafanya, and thank you for being our partners in making this country move forward. Kwa sababu hiyo, hata ingawaje tumekuja kutoa shukurani, najua rafiki yangu Francis ametoa shukurani yake kiasi, na mimi nitamuunga mkono. Niko hapa na shilingi 500,000 ya kusaidia katika kuanzisha hiyo kazi. Naona mumeweka pale maneno mingi, alafu mtanieleza, si ndio Father? Mtatupangia alafu tukuje tufanye. We mheshimiwa, sasa fanya namna hiyo. Asante sana, asanteni sana. Mwathani amurathime. Haya, na Mheshimiwa Ndindi Nyoro anasindikiza na 50,000. Sasa asante sana. Thank you. Thank you.